Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumapili, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzeina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, ungana nasi huko. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia atimiza azma usimamizi haki jinai. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yaweka mazingira safi uwekezaji makaa ya mawe, habari katika ukurasa wa tatu. Majaliwa atoa maagizo mikopo kwa wajasiriamali. Lakini pia gazeti hili limeandika diplomasia ya uchumi ya paa, habari katika ukurasa wa 4. Wazazi washawishi watoto wajifelishe mitihani ya taifa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni video mtandaoni ya watia matatani watumishi afya, habari katika ukurasa wa pili. Wadau wasisitiza siasa za kistaarabu, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni tume ya haki jinai mjadala iliyoteuliwa na Rais Samia kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki nchini. Wadau wakosoa baadhi ya wajumbe, wadai walikuwa sehemu ya tatizo, shauri maeneo mengine ambayo yangehusishwa. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika kipato cha mke kinavyotikisa kichwa cha familia, habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika afya nesi mtumishi maabara matatani sakata la vipimo, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yamaliza mgogoro Zingiziwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika CAF yafungua pazia tume huru, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi likiandika ASKARI POLISI adaiwa kumvunja mguu raia, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 5 ikisema Mwanza, mkuu wa kituo kidogo cha polisi Kiseke mkoani Mwanza anadaiwa kumpiga hadi kumvunja mguu na kiuno mtu mmoja mkazi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele Jumapili ya leo ni ripoti maalum, simulizi ya kijana aliyekaa mahabusu polisi kwa siku 89, wanasheria watoa mbinu kumaliza tatizo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia asikia kilio cha ucheleweshaji kesi, habari katika ukurasa wa pili. Mwalimu mwenye ulemavu wa macho abuni mtambo wa kuzalisha umeme, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Waziri Aweso atumbua tena vigogo wa maji, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika saa za hesabika hatma ya Fei Toto, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia halazi zege, atekeleza kauli yake ya kuunda kikosi kazi kupima haki jinai za dola, ateua jopo la vigogo, wamo ma IGP wastaafu wawili, Profesa Hussein, wadau wasema atavutia wawekezaji. Habari kwa urefu zaidi inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Dr. Mwinyi ataka majengo mazuri, huduma nzuri serikalini. Habari kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika sababu binadamu Kuwa na akili kuliko kiumbe mwingine, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia ateua gavana mpya BOT, habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa ataka uwezeshaji wa jasiriamali, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Mzalendo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumapili ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Robertinho, Yanga Sports Club kitu gani bwana, asema anaijua kinoma, aitaka hata leo tu, aitisha kikao cha dharura kikosi cha Sepa Kishua. Habari kwa urefu zaidi ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika hilo dili la Musonda kufuru, kocha Mzambia aishindwa kujizuia, kaze kiroho safi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mkali wa mabao hadi sasa, mkali huyu wa mabao amefunga mabao 11. Habari kwa urefu zaidi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika Feitoto akimbilia Kase. Undani wa taarifa hii umeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika ripoti maalum tuhuma za rushwa kwa waamuzi Bongo, habari katika ukurasa wa 14. Live kutoka Zenji, Yanga Simba zaacha maumivu, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Arsenal yabaniwa ndo England, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika Kichuya ataka ndoo mabao ya kujifunga balaa, Nabi ndiye kiboko yao, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti likiandika FA leo ni Man City versus Chelsea saa 1 na dakika 30 usiku Etihad. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili Jumapili ya leo. Na gazeti Mwanaspoti linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Kubwa ni kukumbusha, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unaungana na familia hii kubwa, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele, lakini pia usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini. Tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Asante kwa sasa.